Naibu gavana wa kaunti ya Taita Taveta Bi Christine Kilalo amekiri kuwa kuna ukosefu wa dawa katika baadhi ya zahanati za nyanjani. Naibu gavana aliyasema haya katika hafla ya utoaji hundi kwa vikundi katika wadi ya Sagala, kaunti ya Taita Taveta. Wakati huo huo, amekisifia kiwanda cha kuongeza thamani ya madini ya chuma kitakachojengwa Manga, wadi ya Ngolia. Hii hapa taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Akizungumza katika hafla ya utoaji hundi za takriban 600,000 kwa vikundi sita katika wadi ya Sagala, kaunti ya Taita Taveta, naibu gavana Christine Kilalo amekiri kwamba baadhi ya zahanati za nyanjani hazina dawa za kutosha.
Nakubali kwamba hakuja kuwa na dawa, especially vituo vyetu vya nyanjani. Kwanza vituo vya nyanjani mwaka huu vimeumia sana. Tumekuta deni nyingi, na ile pesa tunayoipata hatuwezi kuigawanya madawa yawe throughout. Mwaka jana najua mlipata dawa hata kama si throughout. Mwaka huu ndio mimi najua kumekuwa na tatizo kubwa sana.
Aidha, Christine Kilalo amehimiza wakazi wa Taita na Taveta kuwa na bima ya afya.
Matibabu yako na gharama ya juu, na ndio sababu tunahimiza na serikali ya kitaifa pia inahimiza mpaka kila mwananchi apate bima ya afya. Kwa sababu gani? Hiyo itatuwezesha kuwa na madawa na vifaa vya kutosha katika zahanati, katika vituo vya afya, katika pia hospitali.
Naibu gavana vilevile amesema kiwanda cha kuongeza thamani ya madini kitakachozinduliwa rasmi mwezi ujao na Rais Ruto kitawapa vijana wengi ajira.
Yule mwekezaji ambaye ameweka kiwanda pale Samburu amekubali kuja kuweka kiwanda kingine hapa Taita Taveta. Na hilo ni jambo ambalo si la kubahatisha. Mi mwenyewe ninayesimama hapa ni shahidi. Na hiyo ni kazi ambayo inaanza anytime. Manake ile preliminary work ni wapi itajengwa, ardhi itatoka wapi na kadhalika na kadhalika. Hiyo mpangilio imekamilika. Hicho kiwanda kikianza kitahitaji wafanyikazi wengi. Na tunasema tunapatia priority watu wa Taita na Taveta.
Waziri wa Vijana, Michezo na Huduma kwa Jamii Shedrack Mutungi ametaka vikundi vitumie pesa hizo kuendeleza miradi yao ya kujiinua.
Hizi hela mliapply mnataka kufanya biashara fulani, labda ni table banking, labda mnapanda miti ama mnafunga kuku ama mambo tofauti. Na waomba hizi pesa muende mfanyie hiyo kazi ambayo mulisema mnataka kufanya.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi wa Sagala Bryson Mwambi ametoa changamoto kwa vijana kujisajili katika vikundi ili kufaidika na pesa hizo mwaka ujao wa kifedha.
Wiki iliyopita nilikuja hapa nikakutana na vijana wote, tayari nishapata wale executive members wote. Kwa hivyo Mungu akinijalia, wiki ijayo nitafanya bidii nipange tuje tukutane na hao viongozi, alafu ndio tupange mikakati ya kuunda hivyo vikundi vya vijana, so that wakati mwingine mwaka ule mwingine ama mwaka huu pia muwe katika msururu ya kupata nini, ya kupata hundi ili muweze kufanya shughuli za kuwapatia mapato.
Yote tisa kumi ni vikundi hivyo kutumia pesa hizo ipasavyo ili kujiendeleza na kuwa na maisha bora ya baadaye. Gabriel Mokoma, Kizumanzi, Sagala, kaunti ya Taita Taveta.
Tukiachana na hayo ni kuwa Rais William Ruto amewataka wanasiasa kuzika tofauti zao na kufanya kazi pamoja ili kuunganisha taifa na kutimiza ahadi zao kwa Wakenya. Rais alikuwa akizungumza katika kaunti ya Mombasa na Tana River, ambapo katika eneo bunge la Nyali ubabe wa kisiasa kati ya mbunge wa Nyali Mohamed Ali na mbunge wa EALA Hassan Omar uliweza kushuhudiwa. Rais amekamilisha ziara yake mwambao wa Pwani kwa ahadi kochokocho kwa kazi, huku akiahidi kurejea mwezi ujao kuzindua miradi kadhaa.
Tuache hii kujipiga kifua sote, Hassan Omar, Mohamed Ali na wengine, sisi ni kitu kimoja na tutahakikisha tutakuwa kitu kimoja.
Lakini Your Excellency, hata kama umesema tutaunda serikali ya umoja wa Kenya. Tafadhali hii siasa ya Mombasa local politics utuachie tunyoane vizuri hapa.
Nawaomba ndugu yangu Hassan Sarai, ndugu yangu mdogo Mohamed Ali, nawaomba viongozi wa pande zote, upande wetu wa UDA, upande wa ODM, nawaomba sasa tuwache ubabe chini, tuungane, tuweze kupeleka Mombasa, Pwani na Kenya mbele.
Kenya imewasilisha rasmi nyaraka za kumuunga mkono mgombea wake Raila Odinga katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC. Wakiongozwa na katibu mkuu wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni Korir Sing'oei, wajumbe wa Kenya waliwasilisha hati hizo kwa mkuu wa kanda ya Mashariki Dharmarji Busgeeth na ofisi ya wakili wa kisheria wa Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa. Kwa mujibu wa Sing'oei, ajenda za Raila Odinga katika AU zitajumuishwa ambazo ni ushirikiano wa Afrika na maendeleo ya miundombinu, mabadiliko ya kiuchumi, kuimarisha biashara ya ndani ya Afrika, uhuru wa kifedha, usawa wa jinsia na usawa, mageuzi katika kilimo, hatua za hali ya hewa, amani na usalama na ajenda ya kuwezesha vijana Afrika.
Mwanga wa Radio Tumaini, habari za kimataifa.
Mwanga wa habari za Radio Tumaini na Gabriel Mwakoma.
Kwenye rubaa za kimataifa ni kuwa wafuasi 36 wa chama cha upinzani cha AFDC nchini Uganda wamefikishwa mahakamani mjini Kampala wakikabiliwa na mashtaka ya ugaidi. AFDC ni miongoni mwa vyama vikubwa vya kisiasa nchini Uganda kinachoongozwa na Daktari Kizza Besigye, mwanasiasa mkongwe wa upinzani nchini humo ambaye amewahi kugombea urais mara nne. Wakili wao Erias Lukwago amewaambia waandishi wa habari nje ya mahakama mjini Kampala kwamba watu hao walikamatwa nchi jirani ya Kenya katika mji wa Kisumu walikokuwa wamekwenda kushiriki washa kuhusu uongozi na kwamba mashtaka yanayowakabili wateja wake hayana msingi. Kulingana na taarifa za mashtaka, watu hao walikwenda kupata mafunzo ya kigaidi na kuwa hawakuwa na mwenyeji rasmi nchini Kenya. Polisi ya Kenya iliwasiliana na vyombo vya usalama vya Uganda kabla ya kuwakamata na kisha kusafirishwa nchini Uganda. Na kufikia hapo sina budi bali kutia kikomo mwanga wa Radio Tumaini saa 3 ikiwa ni saa 3 na dakika 12. Kumbuka kwamba unaweza ukatufuatilia mubashara kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Tumaini 92.9 FM Mwanga Wetu, TikTok Radio Tumaini 92.9 FM, YouTube Radio Tumaini 92.9 FM, ili uweze kuwatazama watangazaji wetu wenye tajriba na uzoefu wa utangazaji kwa miaka mingi. Mimi ni Gabriel Mwakoma.
Na huo ndio mwanga wa Radio Tumaini.